Tunataka tuongee kuhusu utaratibu wa mambo na Mungu atatubariki. Sina muda sana, kwa hivyo sitakaa. I will try to manage my time na mtaniruhusu niongee katika lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa muda ambao nimekuwa katika wokovu, nimesema kwamba mimi ni kijana hata kama nimeoa. Kuna mambo kadhaa nimeanza kuyasoma. Na kama kuna jambo la muhimu, Bwana asifiwe mama. Good to see you. Karibu. Karibu sana. Kama kuna jambo ambalo nimeliona ni la muhimu, ni jambo ambalo tunaweza kuliita spiritual maturity. Spiritual maturity na Gikuyu ni kugimara kiroho. Lakini kama hatujaelewa mtu ambaye amekomaa kiroho jinsi anapaswa akue, jinsi anapaswa atembee, jinsi anapaswa aongee, basi hatujui azimio la wokovu wetu. So kama Paulo alivyokuwa anaongea na Wakorintho, anasema huwa sipigani ni kana kwamba napiga hewa. Kuna mahala ambapo napaangalia naelekea pale. Bwana asifiwe. So personally kama Jimmy, hata kama bado sijafikia kutimiza haya mambo katika ufunuo wa Mungu, amekwisha kuendelea kutudhihirishia. Haleluya. Mahala ambapo tunaelekea. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na kama kuna jambo kwa wale ambao wanaandika, unapaswa kuliangazia katika safari yako ya kukomaa kiroho ni kiwango chako cha imani. Kwamba kama imani yako haijatimilika, kama imani yako haijakomaa, Bwana asifiwe, basi ujue ni inakupasa uweze kuelewa, uweze kuuliza, uweze kujiuliza, uweze kutafuta jinsi ya kuikuza imani yako. Haleluya. Praise God. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo imani yako huwa inatuambia ama inaweza kukuambia mahala umefika katika kiroho. Praise God. Ili tuelewe kenye nasema, the opposite kana mugaru wa wĩtĩkio, faith. The opposite of faith is fear. Si tunajua hilo? Praise God. Kwamba kama hauna imani unaogopa. Haleluya. Na kuogopa ni zaidi ya mambo ambayo hukutia hofu moyoni. Kwa mfano kuna watu wakiona vipindi ambazo ziko na horror ama vipindi ambazo ziko na picha za kishetani wanaogofya. Kuna hiyo uoga, hiyo si uoga ambao naongea kuhusu. Kuna uoga ambayo ni ya kipekee ambao tunasema kama hauna imani uko na hiyo uoga. Ni uoga gani? Wakati mambo yamekupata, wakati mambo yamekupata, wakati umeambiwa mambo fulani, praise God, huwa unachukulia aje? Kwa mfano mtu anaweza kukupigia simu Mama Tere akuambie na isifanyike, Tere amepelekwa hospitali. Bwana asifiwe. Hilo limekuja, utalichukua aje? Kuna yule ambaye huwa analichukua na kuogopa. Kuogopa kusema kwamba ameanza kuweka mawazo katika akili yake kwamba mtoto wake ako hatarini. Hiyo ni kuogopa. Bwana asifiwe. Lakini imani haikai hivyo. Wakati uko na imani, hata ushike ujumbe wa mambo ambayo labda si mazuri na ya kuvutia, huwa unajawa na kuamini kwamba hakuna kitu, hata kama iwe ambavyo nimeambiwa, itakayoenenda kinyume na vile neno la Mungu limesema. Sasa kama Mungu amesema kwamba mbegu zangu ama mbegu yangu itajaa nguvu katika ulimwengu, haijalishi ujumbe ambao nitakaoushika ama kupokea. Kwa sababu gani? Niko na imani ambaye aliahidi ni mwaminifu. Mwathani ya Yesu. Ama mtoto anaweza kuja nyumbani akwambie mama, nimefukuzwa shule. Haleluya. Utaanza kuchukua simu ukiuliza ambayo labda mnashirikiana, tutafanya nini? Hapana. Hapana. Wewe unajua kwamba katika moyo wako huyu mtoto atasoma. Hiyo ni imani. Lakini uoga ni nini? Uoga ni saa ile mambo yamefanyika, ni saa ile mambo umeambiwa, unaanza kusikia hofu, unaanza Kupoteza imani ama hata amani. Kwa hivyo kukomaa kiroho inategemea sana kiwango chako cha imani. Tondu maundu no nginya mekike. Things will happen in life, but how you respond huwa inadhihirisha umekuwa kiwango gani. Utapata mtu analia ati niliachwa na boyfriend. Unajua nilikuwa na ka boyfriend kakaniacha. Ha? Kwani wewe haujui kwamba hatima yako iko na Mungu? Mbona unalia? Hata labda inakupaswa uachwe kwa sababu huyo ambao amekuacha hata si wa hatima yako, youth. Ama unapata grade. Acha niongee na wanarika. Bwana asifiwe youth. Ama unapata grade, unasema sasa hii nilikuwa nataka kukua daktari, itakuwaje? Bwana asifiwe. Nani alikuambia daktari tu ni yule ambaye ako hospitali? Si unasikia Ruto anaitagwa doctor? Ushaisikia amevaa koti ameenda hospitali? There is a doctorate of education. Si lazima ukuwe daktari wa hospitali. So unaweza anza artisan, ufanye certificate, ufanye diploma, ufanye degree, masters, ufikie doctorate. All things are possible. Somebody give me a big amen. Kwa hivyo spiritual maturity, nimeanza kuangalia haya mambo, sijafika, lakini haya mambo ni ya muhimu tuelewe. Hallelujah. Praise God. Lakini ili tufikie katika hivi viwango vyote ni vingi, lazima tuelewe utaratibu wa mambo. We have to understand the order of things. Na mufuate wega biũ. Na hata kama hauelewi, amini unaelewa. Mwathani agocwo. Inaanza hapo. Lazima tuanze kujua utaratibu wa mambo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Okay. Nataka ni kuja bro. Hapana, I need a lady. Kuja. Yes. Yeah. Simama pale. Nataka mnifuate vizuri. Unaweza niletea yako kasichana kadogo? Katakubali? Come. Kuja. Tukapigieni makofi. Amen. Ako umri gani? So ako 3 years. Okay. So, acha tuseme kwa mfano huyu ni my daughter. Sawa sawa? Huyu ni msichana wangu. Nimemsala. Alright? Na azimia kwamba huyu msichana wangu atafika kiwango cha jina J. J. Praise the Lord. Hallelujah. Alafu kesho nimeamka. Niko na hiyo desire. Ninaomba Mungu Ngai narĩ korwo mwana wakwa nĩegũkinya ta Jane. Bwana asifiwe. Lakini unaona penye huyu mtoto wangu ako. Unaona penye Jane ako. Jane uko na miaka ngapi? 20. Hallelujah. Unaona kama nitakuwa na hekima ya kiungu mwaka ujao Januari, nikijawa na hofu moyoni ama nikiteta mbele za Mungu kwamba huyu mtoto wangu anajivuta. Ah? Ama hata ninapoongea na watu nasema Ngai nĩariganĩirwo nĩ niĩ. Mwana ũyũ wakwa ndarakinya ta Jane na ndĩrenda akinye ta Jane. Bwana asifiwe. Unaona kama nitakuwa na hekima? Haya, tuwapigie makofi. Kaa tu hapo. Huyu mtoto basi kama nataka afike, nishike mkono mama. Basi kama nataka afike kile kiwango, kuna safari. Bwana asifiwe. Kuna safari. Na hii safari inamaanisha kwamba itachukua muda. Haleluya. Kwa hivyo, asanteni, ukapeleka kwa mama. Tuwapigie makofi tena. Kwa hivyo, wakati tunaongea kuhusu kukua kiroho Mama Tere, lazima tuelewe kwamba kuna utaratibu. Haleluya. Kuna utaratibu, kuna steps. Na hizi ndizo ambazo tunakuja kanisani tuzijue. Glory to God. Ama ni nani hupeleka mtoto wake shule? Ama ni nani huenda shule na hajui mtoto wake atamaliza lini?
Yaani umekaa tu shule ndio uka graduate ile. Unaweza kuwa motivated? Hauwezi kuwa kuna kitu unangojea, utakuwa tu unaenda shule, unaenda nyumbani. Lakini ile inafanyanga tunatilika nguvu ni kwa sababu tunajua, oh, sasa niko grade 6. Kwa hivyo I'm heading to junior secondary. Kila kiwango kina utaratibu wake. Now Hebrews chapter 6 verse 12. Hebrews chapter 6 verse 12. Maandiko nasema kwamba tuwaige ambao katika imani na kuvumilia walizipokea ahadi zake Mungu. Tuwaige, yani tutokie. Bwana asifiwe. We follow. Glory to God. Kwa hivyo hii andiko, na mnifuate vizuri, linasema kwamba hawa watu walikuwa na mambo mawili. Number one, they had faith. Kila mtu aseme faith. Number two, they had patience. Kila mtu aseme patience. Faith ni wĩtĩkio. Patience ni wetereri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema tuwaige hao ambao walikuwa na imani na walikuwa na hali ya kungojea, na basi wakarithi ahadi zake Mungu. Bwana asifiwe. Basi kama sina kuvumilia, kama sina kungojea, hata nikiwa na imani, mnaona kama nitapokea hizo ahadi? Lakini turanie sio, it is first service. Hallelujah. Lazima ni appreciate, lazima nitambue kwamba kutoka kiwango hiki hadi kiwango hiki ninakungojea, nitagojea. Bwana asifiwe. Na nina imani nitakuwa nayo. Youth, haichukui kesho kuwa na familia, inachukua kuamini Mungu na kugojea. Hallelujah. Haichukui biashara mwaka moja. In fact, they say it take close to 3 years to break even. Ni kumaanisha kitambo utengeneze faida katika biashara hata inaweza kuchukua miaka 3. Muguro, ni ukweli? Yes. Kwa hivyo kuna hali ya kungojea. Praise the Lord. Sasa katika utaratibu nimeona mambo matano mama Tere ambayo nataka kuguzia kwa haraka sana, ambayo tunahitaji kuyajua. Mambo mangapi? Na nikiweza nitaongezea mawili. Number one, we are speaking about the order of things. Lazima ufuate huu utaratibu kama unataka, na ni kila hali, ni kila jambo, lakini nataka kuita kwa jina moja, spiritual maturity. Bwana asifiwe. Na spiritual maturity si kuongea na ndimi. Mwathani agocwo. Spiritual maturity si kutabiri. Asa, spiritual maturity ni vile unaishi na watu. Bwana asifiwe. Spiritual maturity ni vile mwanamke anatunza nyumba yake. Spiritual maturity ni vile unawalea watoto wako. Acha kwanza tuachane na haya ya kiroho. Hallelujah. Spiritual maturity youth ni vile unaenenda katika shule. Ati ona gwakorwo ni kuraheanwo ihera wĩ hau. Ona gwakorwo ni kunegenirwo irathi wĩ hau. Bwana asifiwe. Glory to God. Number one. Number one. Na haya ni mambo ambayo nimeyatoa katika maisha ya Kristo. Number one ni kitu tunaita submission and yieldness. Submission and yieldness. Submission na Kiswahili ni kujipatiana, ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Oh, kama tu ningetambua umuhimu wa hili. Bwana asifiwe. Kama tu ningekuwa na ufunuo umuhimu wa kujipatiana, umuhimu wa kukua ambaye na tii authority, ningekuwa wapi? Maandiko yanasema katika Luka 2:52, hatutasoma kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa ameachwa pale kanisani akiuliza maswali na wale watu wa sheria, maandiko yanasema wazazi wake wakamjia wakamuuliza, ewe kijana, kwani uliachwa nyuma? Tumekutafuta siku tatu. Bwana asifiwe. Alafu pale Yesu Kristo anawaambia, kwani hamkujua kwamba inanipasa niwe katika nyumba ya Baba? Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini hata ikiwa hivyo, Kristo Maandiko yanasema akiwa umri wa miaka 12 alienenda pamoja na wazazi wake na akanyenyekea kujipatiana chini ya uongozi wao. Bwana asifiwe. Na ndipo basi akaongezeka katika number 1 hekima, number 2 kukua kimwili, and number 3 kibali, sio tu katika watu, hata katika Mungu. Kwa hivyo mimi nasema Ngai he favor, Ngai he favor, I am praying Ngai he favor. Lakini sijajiuliza baba, ili nikuwe na hiyo favor inanipaswa nifanye nini? Utaratibu je ni upi? Ninakuambia hili, utaratibu ni kujipatiana na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ati ndingira muyuthi ndehera gĩtĩ gĩkĩ andehere. Ati muyuthi ndekuigua nĩ yuthi maraina ekuga ati ndirokĩte. Na merwo maimĩre othe anabakia kwa kiti. Bwana asifiwe. Ati atumia merwo matigwo we nĩ wainũka. Ona ndũnera mũtongoria atĩrĩrĩ, hena handũ ndĩna emergency. It takes submission. It takes submission. Angĩkorwo mũtumia wakwa ndekwĩnyihia gwakwa, sio tu kwa sababu namforce, lakini kama hata nyenyekea, Mungu amemwambia anyenyekee. Bwana asifiwe. Kibali itatoka wapi? Kwa hivyo kuna utaratibu. Lazima tufuate hawa watu. Maandiko yanasema kwamba katika kuamini na kungojea walinyakua ahadi zake Mungu. Number 2, neno la Mungu. The word of God. Kwa nini the word of God? Kwa sababu naongea na watu wameokoka. Hallelujah. Na hebu niwaambie hili, kuna mambo matatu ya muhimu sana wakati tunaongea kuhusu neno. Number 1, hearing. Number 2, reading. And number 3, studying. Na Gĩkũyũ nĩ rĩrĩ, kwĩthikĩrĩria, gũthoma na gũcaria. Hebu niwaambie, haijalishi kama ni Jimmy na niko na degree ama ni pro, bado ako form 2, ambaye anayafanya haya matatu atakuwa mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kama sitachukua muda, kama sitajitoa kutafuta neno la Mungu, Mungu hana shida. Lakini ambayo yako katika neno, listen, everything else nimekuja kujua. Can we read it? Isaiah chapter number 40. Lakini hatuna muda. Isaiah chapter number 40, maandiko yanasema kwamba nilisikia sauti ya mtu ambaye alikuwa katika jangwa ikisema kwamba tengenezeni njia za Bwana. Haleluya. Alafu akaambiwa nena na utabiri. Akauliza nitatabiri nini? Maandiko yanasema kwamba ambia watu wote kwamba the glory of man is like grass. Na hayo ndio maandiko ambayo Petro anarudia kuyasema. And flowers, kwamba uzuri wako wote unafananishwa na nyasi. Uzuri wako wote unafananishwa na maua. Nini maua inafanyanga? Maua inapendeza katika majira yake, lakini majira yake ikiondoka, nini inafanyanga? Maua inatukua mahohaga, si ndio? Haya, tuachane na maua, turudi katika nyasi. Nyasi wakati kumenyesha inakuanga imejaa green, samawati, si ndio? Lakini inakanyangwa, after some time you wonder kama kulikuwa na nyasi mahala hapo. Haleluya. Hivyo tu ndivyo mwanadamu anakaa ambaye hana neno. Kwa sababu gani? Petro anasema lakini ambao wamezaliwa tena, maandiko yanasema wamezaliwa katika njia ya neno ambalo huishi na linadumu milele. Hakika kila kitu chochote kitaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Kwa hivyo kama mimi nimefanyika katika neno, haijalishi wengine wakiisha, mimi bado nimesimama. Maandiko nasema wewe utayafungua macho yako na utawaona ambao ni waovu wakizawadiwa. Maraheo ki? Maraheo mahera na magutha. But because you are born of the word of God, na sio tu kuzaliwa katika neno, unalielewa. Mwathani agocwo. Zaa watoto, I want to assure you, hawa watoto they will not be funny. Kwa sababu gani?
Kila siku nikiamka, ona thaa ici itarĩ ndĩramagia, huwa nasema my children they are for signs and they are for wonders. Maandiko imeniambia kwamba uzao wangu utakuwa na nguvu katika ulimwengu, kwamba kama jinsi the arrows are full in the quiver, so shall it be unto me. So I am speaking the word of God. I am declaring the word of God. Kwa sababu gani? Neno ambalo limeandikwa na limewekwa katika Biblia halinisaidii, lakini neno ambalo nimelisoma nikalitia moyoni linanisaidia. Jipigie makofi. Wehurira maheniki kwa sababu uko hapa, kwa sababu unapenda neno. Nataka nikuhimize, endelea kutafuta neno. Okorwo ndũngĩthoma, etha kũrĩthikĩrĩria. Haleluya. Okorwo no ũthome na ũthikĩrĩrie, ĩka mothe. Bwana asifiwe. And search. Hebu niwapatie my personal experience. Mimi huwa nasoma Biblia mara tatu. Hivi ndivyo huwa nafanya. Hizi notes zenye tunaandika ndio inakuanga my level 1. Kila siku nahakikisha kwamba nimeenda katika sermon ambayo imehubiriwa wapi? Hapa. Na yale maandiko ambayo yalisomwa naenda na yasoma. Alafu naanza kuelucidate, naanza kumeditate, naanza kufikiria mchungaji alikuwa anasema nini? Hii siku patron alikuwa anajaribu kusema nini? Hii siku Pastor Jacinta alikuwa anafunza nini? Level 2, nachukua Biblia. Nahakikisha kwamba nimesoma like 5 chapters. I read it. Sio ati nikisimama hapa mjue najua Bible, hapana. Kwa sababu nimejua siri. Kama sitasimama na neno, Bwana asifiwe, hata niajiriwe wapi bado nitaanguka. Lakini neno la Mungu linanitia nguvu, linanisimamisha. Kwa sababu gani? Undu wothe ũngiumĩra, I respond with the word. Bwana asifiwe. Uliza my wife ako hapa. Mimi sitaweza, it is rare. Siwezi kulala kama sijasikiliza sermon. Lazima, sinanga time ya vipindi. Kwa sababu gani? Nilijua wĩtĩkio ũkaga na kuigua. Na to kuigua nĩ kuigua kĩ. So I have to be intentional. I have to be intentional. Kwa hivyo hata kama sina bundles, maybe nitaingia YouTube, nitaingia JCC kuma thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ gũkorwo gũkĩario kiugo kĩa Ngai. MBCI the same. Sasa sisi katika hii majira yetu kweli tutasema hatujui neno aje? Wewe uko na muda wa kuwatch Zora, uko na muda wa kuwatch Kudubagia, inaitwa Kudubagi, Kudaribagia, sorry. Ha? Na sasa hiyo Apostle John Kimani ni kuhubiri na hubiri na unajiita Christian. Kila mtu aseme I repent. Hata mwenye huwa anafanya hivyo tuseme I repent. Mutiarie nani kana njuge ndikuhunjia, I repent. Maandĩko maigaga ũrĩa ũkorwo ũrũgamĩte haha kwa hana Musa, na tiguo mami. Koguo ndiaria na authority yakwa. I am speaking the word of God. Hallelujah. Kwa hivyo ndukone Jimmy, mamu ndarona Jimmy, mamu arona mũhunjia. Kwa hivyo ona ndaima haha, ona ndaikara thĩ ndatuĩka mwana wake, ndingĩaria gũnĩ. Lakini nikiwa hapa nasema mam, sema hili mama amenyamaza tu. Okay, namwendete. Hallelujah. Number 3. Number 3. Number 3. Tujipigie makofi. We are learning. We are learning. We are learning. Number 3. Understanding the grace of God. Kuelewa neema ya Mungu. Na hapa youth munisikie vizuri sana. Kuelewa neema ya Mungu ni kusema nini? Kuelewa neema ya Mungu ni kusema kwamba mahala ambapo tulipo sio mahala ambapo Mungu alianzia. Sisi ni kuzaliwa, tumezaliwa tukajipata leo. Mwathani agoocwo. Lakini lazima tujue katika huu muda ambao tunaishi, kalenda ya mbinguni iko namna gani? Kwa sababu gani? Tunaweza kumkosa Mungu kama hatuelewi majira. Maandiko yanasema kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa the tribe of Issachar. Hawa watu walikuwa na hekima ya kuelewa majira na waliweza kueleza wana wa Israeli cha kufanya. Bwana asifiwe. Sasa basi hivyo hivyo lazima tujue tuko katika wakati mgani? Tuko katika wakati wa Yesu Kristo. Kila mtu aseme Yesu Kristo. Na Yesu Kristo, maandiko nasema kwamba alitujia sisi Katika kujawa na neema na ukweli. Ni kusema nini? Wewe Mama Tere, hakuna kitu ambacho unaweza kifanya ambacho kinaweza kuqualify. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai tiga ũrĩa Jesu Kristo ekire. Kwa hivyo ukisimama katika kanisa, ukisimama katika shule, ukisimama katika biashara yako, you are standing on the righteousness of Christ. Unasimama katika kazi ya msalaba. Kule kugatia. Hivyo ni kusema hivi, wewe kwa sababu umeamini magonjwa hayatakupata kwa sababu si ati jua haukunywi dawa, hapana. Yaani ndageria kuga atĩ nĩgetha ndigetukanie. Ndũrĩrwaraga atĩ tondũ nĩ ũnyuaga ndawa. Ndũrĩagaga kũrwara atĩ tondũ nĩ ũnyuaga ndawa, Mr. Muguro. Atĩ kana nĩ observaga diet, we ũrĩaga manyeni, ndũrĩaga nyama. Rĩu ugage atĩ nĩwamenya nyama ciĩkaga ũguo nĩ irĩ cholesterol. Nyama rĩu andũ maigaga nyama nĩ irĩ cholesterol, ndikũrĩa nyama ndikarware cholesterol, we nĩwe ũkũrwara. Lakini ambaye ameamini Mungu amejua kwamba Yesu Kristo alipata mapigo ili apone. Kwa hivyo wakati anasimama in the time of COVID-19, mimi nilisema siwezi gongwa chanjo. Mimi nigongwe chanjo? Anemoke marute thakame mathi matheci andu tondu ona yakwa ya maingĩra matingĩrwara. There is a man alikuwa anaitwa Gilex. This guy, kulikuwa kumetokea a pandemic South Africa. Wakati kulitangazwa kwamba kila mtu afanye afanye afanye, alienda akasema mimi nataka nipelekwe hospitali ambayo imejaa hao watu, quarantine. Kwa nasema quarantine. Maandiko inasema, si maandiko. Hiyo story inasema kwamba huyo mzee alikuwa anawekwa virus kwa mkono, na hiyo kitu ikikuguza unagonjeka hapo hapo. Lakini wakiweka microscope, hiyo virus ikiguza huo mtu wa Mungu ilikuwa inakufa hapo hapo. Why? Kwa sababu alikuwa ameweka mawazo yake na amekwisha kujiambia na akajua alipona. Hakuna kitu ambacho nione ingithie njĩke ũndũ ndĩkore nĩndahaya thakame nĩ yaima. I won't be afraid. I will not be afraid because I know I am the carrier of the healing power of God. Mimi ndiye ambayo nafaa ku ati ay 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 ay. Glory to God. Ati kwa sababu mke wangu amekuja ameniambia, hey Jimmy, hatuna pesa, tutalipa rent na nini, nianze kumwambia Mwathani Jehova, tũgwĩka atĩa? Mimi no. Na sisemi hivyo kwa sababu ni mimi, nasema hivyo kwa sababu sasa siishi, ila Kristo ndiye anaishi ndani yangu, na maisha ambayo naishi katika mwili, naishi katika imani yake Yesu Kristo ambaye alipatiana kila kitu kwangu. Kukĩgwa nĩkĩ, gũkĩhara nĩkĩ, gũkĩrwara nĩkĩ? I am asking you a question. We nĩkĩ gĩgũtũma ũconoke? Lakini kama haujaelewa hilo, kama haujaelewa neema ya Mungu, unajua kenye tunafanyanga Mama Terry, unafikiria utakuja hapa na pesa, utoe hizo pesa, ati ndio sasa mambo yako yaanze kwenda vizuri. You will be amazed. Hata hivi ambavyo tunajifunga saa hii, hatujifungi ili Mungu atembee. Tunajifunga ili sisi tutembee. Tondu ona wake mureheri na ithe toke mukuhĩrĩirie. Sisi ndio ambao tunatembea, sio Mungu. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza fanya siku ya leo izidi kazi ya msalaba. Hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitaamka saa 9 na nitaomba Mama Cynthia. Lakini nikikuja nisimame hapa sitaringa na hiyo. Sitaringa ati naamkanga saa 9 kuomba. Sitaringa ati huu venye huwa najifunga. Sitaringa ati venye huwa natoa pesa hapa. Hiyo ni mambo ambayo maandiko yanasema imekufa. Nitaringa kwa sababu najua Yesu. Nitaringa kwa sababu Yesu alilipa gharama. Nitaringa kwa sababu nikisimama mbele ya Mungu niinue mikono yangu, nikukubalika kwangu ni kwa sababu ya kile Yesu alifanya, sio kwa sababu ya kile nilifanya. Yuthi thikĩrĩriai. Gũtirĩ ũndũ mũngĩka na gũtirĩ ũndũ ingĩka ngenie Ngai gũkĩra ũrĩa akenete thaa ici, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka na gũtirĩ ũndũ ingĩka Ngai anyende gũkĩra ũrĩa anyendete thaa ici. Hello? Kwa hivyo kila jambo ambalo nalifanya, it is just to express the love of God. Hallelujah. Praise the Lord. Number 3, the affirmation of God's love. Hiyo sitahubiri. Ambao tuko na YouTube. Goge sijui kama uli upload sermon yenye Mary alipreach Sunday. Enda YouTube usikilize hiyo sermon tena.
Bwana asifiwe. Ĩga atĩrĩrĩ, ũrĩa Mary ahunjirie Sunday, rekei tũthiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro ũcio. It is very powerful. Kwamba unajua Mungu anakupenda ni ya muhimu sana. Number 4, the mystery of the bread. The mystery of the bread. Hapa ndipo nitamalizia na hapo. Nilikuwa na saba lakini acha tu niongee hizo nne. The mystery of the bread. Kama kuna kitu Jennifer inakwaza wengi ni hili jambo la mkate. Mkate namaanisha nini? Wagire guka kanitha niki? Ndĩ wĩra. Nĩkĩ kĩratũmire wĩiye mbeca icio? Niĩ ndingĩona mwana wakwa aingatĩtwo thukuru ndĩmwĩrorere. Wagire kũhoya nĩkĩ? Ndĩrahingaga wĩra thaa 3. Ndĩrarĩ mũnogu mũno na ona ndingĩrahotire gũkĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩranogete. Why? Why? Bread. Wewe, hebu tusikilizane hapa. Wewe, Matthew 6:33. Wewe hauko mahala pa kutafuta ufalme na haki ya ufalme. Wewe umekwisha pata ufalme na uko na haki ya ufalme. Kwa hivyo mambo yote yanafaa sasa kuwa yanaongezeka. Unajua hata wakati tunatumia maandiko Mama Tere, sometimes huwa hatujiulizi sisi tuko wapi. Kwa hivyo mtu anaweza chukua Matthew 6:33 aanze kusema na aanze hata kuambia watu seek first the kingdom of God and his righteousness. Unaambia watu ambao wameokoka wa seek the kingdom of God. Kwani sasa wako wapi? Ni kusema kwamba already uko katika ufalme. Na already kwa sababu Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa sababu yako, uko na haki ya ufalme. Koguo maundu maya mangĩ magũkorwo magĩka atĩa? Mũtinjoke. Kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, ũcarie ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake, na tiguo? Acoka akaiga atĩ namo maũndũ maya mangĩ mothe nĩkĩ marĩkaga? Ye? Nĩ kuongererwo. Rĩu we tondũ wĩ mũhonoku already wĩna ũthamaki. Na already nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ atuĩkire mehia, wĩna ũthingu. Koguo rĩu nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩkĩka? Na ĩtigũkĩongererwo. Bwana asifiwe. Sasa kama sijui hilo, nitaanza kukimbiza zile vitu zinafaa kunikimbiza. Bwana asifiwe. Wakati nilikaa chini nikajiuliza naweza fanya profession gani? Na I'm not challenging anyone. Nilianza kuangalia ile profession ambayo itaniruhusu nitumikie Mungu. Nikaona walimu. Tondu mwalimu holiday maita maingĩ mũciĩ. Tondu mwalimu ona aingĩra thaa igĩrĩ aima 11. Koguo koma wene thinacara nĩnguoneka. So hata ile kazi ambayo unafanya, na God is my witness. Ona ndacokia wĩra Saturday saa 8 siwezi ambia youth ati tondu ndĩna nduka ndiũka. Kwani kati ya youth na duka ni nini ya muhimu? These are souls. Kwa hivyo ukianza kuona vitu na jinsi ambavyo unapaswa iwe, ndũrĩ hĩndĩ ũgatĩra ngwatanĩro, ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gũthoma kiugo kĩngĩ atĩ tondũ wĩ mũnogu. Kuna mtu, namalizia na hii. Kuna mtu aliamka asubuhi akaulizwa, ko tarathiĩ kanitha? Akasema niĩ ndirathiĩ kanitha ũmũthĩ. Akaulizwa nĩkĩ? Akasema rĩu marĩ nguo ciakwa ndihũrĩte. Na rĩu tũrutaga wĩra nginya Saturday hwaĩ-inĩ. Haya, after Sunday, the next day inakuwaga lini Mama Tere? Twaima Sunday tuthiaga mũthenya ũrĩkũ?
Monday. Monday.
Monday. Si ndio? Nikuulize swali. Monday tuseme umepata kibarua. Na wĩrĩtwo ũroke thaa 2. Bwana asifiwe. Unaweza sema hautaenda kibarua kwa sababu uko na nguo unataka kufua. Ati ndigũthiĩ gĩbarũa, ati ndina nguo cia kũhũra, ũkuga atĩrĩrĩ, nĩngũcihũra ndoka. Si ndio tunasema? Lakini kanisa, niĩ ndigũthiĩ kanitha. Mũthuri nĩ acerire no nginya ndĩmũrugĩre. Kwani si anafaa kuwa anajua unaendanga kanisa Sunday ama no gwĩciria ndĩreciria, twĩcirie haha. Kama watoto wako wametembea Sunday, mbona ulikubali wakuje Sunday? Na kama lazima wakuje Sunday, si waambie mkuje kanisa muongee mkiwa huko.
Si hapo ndipo mbegu ya Mungu itapandwa mahala pale. Haleluya. Koguo mĩgate ĩna thĩna. Na maandiko imesema kwamba mũndũ ũrĩa wakunĩkanĩirie tawa wake na gĩkunĩko, hĩndĩ ĩyo kĩarĩ gĩkunĩko gĩa kuoha ngano. The revelation there ni hakuna kitu inafunika taa. Taa ni roho yako kama kazi yako. Mama, oko ndũgũ find balance. Ati ona ũnogete nĩ ũrugaga no ngũhoya. Ona ũnogete nĩ ũrugaga nĩ ngũthiĩ ngwatanĩro. Ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya atĩ Ngai nĩ arũhagĩria andũ hinya. Tusimameni. The order of things. The order of things. Number one. Tumesema nini number one? Eh? Huh? Huh? Tumesema submission. That is number one. Oko ndũĩ kwĩnyihia wĩna thĩna mũnene. Oko twerwo tũtigwo ndũtigagwo. Nĩ ũramenya atumia merwo matigwo ndũngĩtigwo we. Na ndirarega no ũkorwo na ũndũ wathiĩ gwĩka no ĩra mũtongoria waku. That is submission. Number two, the word of God. Okorwo ndiũĩ gũthoma na ndirathikĩrĩria, ndĩkĩrĩ na thĩna tondũ ingĩkĩhota gũthikĩrĩria. Na akorwo no hote gũthoma ndigũthikĩrĩria tu no ngũgĩthoma na nginya njarie. Ti tondũ atĩ nĩngũka nũgame haha hunjie, nĩ tondũ nĩnjũĩ mwana wakwa nĩ arĩũka na mathĩna. Ndĩmwĩre mwana wakwa, Isaia ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Kandamenyeire ũguo kũ? Bwana asifiwe. Number 3, understanding the grace of God. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkĩra wĩra wa mũtharaba. Na twamenya ũguo gũkonjwo camba. Like sahi kama nataka tebuni wape hii siri. Kama nataka sahi Jennifer, si ni mimi ni minister. I am a minister. Na mimi ni mwimbaji. Kama nataka the Holy Ghost a move. Nataka power ya God move mahala hapa. Si ati kwa sababu niliomba, lakini kwa sababu najua Yesu Kristo venye alifanya. Ndire hĩndĩ Ngai akũrathima wa Jose nĩ gũka. Ngai akũrathime mũno. Si hakuna wakati nitafikiria kwamba nitasema Ngai nĩ areka ũndũ na ndareka. That is on me. The anointing is on me. Bwana asifiwe. The anointing is on me. Koguo nini niĩ nguĩte riri wa Ngai. Hallelujah. Nini niĩ ndĩra direct the anointing. Praise God. Hallelujah. Nĩ tondũ wake, ti tondũ hena maũndũ njĩkaga, nĩ tondũ hena ũndũ Kristo ekire. Ũguo nĩguo ũtũmaga menye atĩ no nginya ngarĩkia thukuru, tondũ ndirĩ ndĩrakĩrĩkia youth. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũndeithagia kũmenya atĩ, nĩguo ũrandeithagia kũmenya atĩ no ngeka ũhiki, ona nĩ marie, no nginya ngeka ũhiki. Ti tondũ atĩ niĩ nĩ ngoragwo na njĩra iria nũngĩrĩru, hapana, gũkĩrĩ na mũndũ waitirwo thakame, ngũgĩconoka nĩkĩ? Understanding the grace of God. Number 4, the affirmation of God's love. Twĩcirie mũno ũhoro wa ũrĩa Ngai atwendete. And finally, the mystery of the bread. Reke mawĩra waku ndũgaku. Hena andũ matarĩ, twanjĩrĩirie kwĩhinga Thursday. Na kwĩna mũndũ ũtarĩ woka mahoya macio. Ti tondũ mama atĩ hena ũndũ ũreka mũciĩ. Na tũngĩkũria nĩkĩ ũreka, ũkuga nĩ wĩra ũraruta. Ona arĩ mũthenya ũmwe ma ndũngĩhota kuona mũthenya ũmwe ũke ũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ tũhoe. Wiki ĩno ĩngĩ ĩroka ndĩrenda kuona ũrĩa tũgũkorwo tũigana. O harĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũrĩ andũ menyihĩtie. Submission. Reverend okire akiuga haha nĩ tũrahoya thikũ 21. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa, nĩwe mũthuri ũrĩa wagũkorwo agĩkũnyitĩra kĩroho. No ũrĩa arakwĩra wĩke ndũrahota gwĩka. Kaĩ ngũkorwo njikarĩte gwakwa nyũmba ngĩciria atĩa maũndũ makĩngora. Ngai ti mũrĩanĩri ng'ũũrũ. Bwana asifiwe. Na ti kũnegena ndĩranegena. Ngai atwĩrĩte atĩ tũkoragwo tũtũnganĩte nĩgetha twĩkĩrane hinya. Bwana asifiwe. Reke tuoye ũndũ ũcio na wendo. Ambararia moko maku, ĩra Ngai ũndũ. Masikatalega barande kusikiterebegedis. Mwambie Mungu nisaidie mwaka huu kwamba nitakuwa nimejawa na kujipatiana. Niĩ Jehova ndigũkorwo na ũremi ngoro-inĩ yakwa. No nĩ.